Vizuri sana. Sasa Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 hadi mstari wa 18. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dili ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Ningependa mstari wa 18 tuufuate sote nyuma yangu. Tuseme, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Vizuri sana. Sasa katika maandiko hayo nitakwenda kwa haraka kidogo, ili kwa wewe ambaye umekuwepo hapa tayari kwa sehemu kubwa umeweza kupata mwongozo wa darasa letu. Tulianza kwa kuangalia mambo yafuatayo, ama kwa kusema ifuatavyo. Kwa kawaida hakuna jambo lolote zuri linaweza kupatikana kirahisi tu pasipo kugharimiwa. Kwa kawaida hakuna jambo lolote zuri linaloweza kupatikana kirahisi tu pasipo kugharimiwa. Maana yake ni kwamba mambo yote mazuri yanapatikana kwa kugharimiwa. Vitu vizuri vinapatikana kwa kugharimiwa. Jamani, amina. Mtu yeyote anayekwepa gharama huwa ni mtu maskini tena sana, dhaifu na asiyethaminiwa katika jamii yake. Mtu yeyote anayekwepa gharama huwa mtu maskini sana, dhaifu na asiyethaminiwa katika jamii yake. Mtu yoyote anayekwepa gharama huwa ni mtu maskini sana, tena dhaifu na asiyethaminiwa katika jamii yake. Biblia iko wazi katika Mithali sura ya 10 mstari wa 4 na Mithali sura ya 14 mstari wa 20 na Mithali 28 mstari wa 19. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa hiyo kukwepa gharama.
Biblia iko wazi tu, labda kwa faida tunaweza kufungua pale katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya: atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mithali 14:20, maandiko yanasema maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Mithali 28 mstari wa 19, maandiko yanasema maneno haya tena. Mithali 28:19, Biblia inasema maneno haya: alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Mambo ya upuuzi ni mambo ya kukwepa kulipa gharama. Jamani, haleluya! Vizuri sana. Mtu asiyeogopa gharama mara zote ndiye mtu tajiri, ndiye mtu aliyefanikiwa, ndiye mtu mwenye nguvu, ndiye mtu mwenye sauti katika jamii yake yote. Nitarudia. Mtu asiyeogopa gharama mara zote ndiye mtu tajiri, ndiye mtu aliyefanikiwa, ndiye mtu mwenye nguvu, ndiye mtu mwenye sauti katika jamii yake yote. Watu wenye nguvu, watu waliofanikiwa, watu wenye sauti kwenye jamii ni watu ambao hawakuogopa kulipa gharama. Jamani, haleluya! Ningependa kukutia moyo katika maisha ya Kikristo, kama maisha mengine yoyote, usiogope kulipa gharama inayotakiwa. Jamani, haleluya! Vizuri sana. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho, ili uwe mtu huru, mwenye nguvu na sauti, lazima ukubali kugharimika kwa kufanya vita. Nitarudia. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho, ili uwe mtu huru, mwenye nguvu na sauti, lazima ukubali kugharimika kwa kufanya vita na kupambana na nguvu za giza. Ukubali kufanya vita na kupambana na nguvu gani? Na nguvu za giza na vipingamizi vyao vyote kwa hali na mali, katika kila eneo la maisha yako, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye masomo, iwe afya, lazima ukubali kulipa gharama ya kufanya vita.
Tuko pamoja? Nirudie. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho, ili uwe mtu huru mwenye nguvu na sauti, lazima ukubali kugharimika kwa kufanya vita. Mpaka hapo tayari? Uwe tayari kugharimika kwa kufanya nini? Sisikii. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya vita. Wakristo wengi hawako tayari kwa vita. Itakugharimu kufanya vita na kupambana na nguvu za giza. Hiyo vita unapambana na nguvu za nini? Za giza na vipingamizi vyote kwa hali na mali, katika kila eneo la maisha yako, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye masomo, iwe kwenye afya. Kushindana na adui ni lazima. Mmenisikia? Kushindana na adui ni nini? Ni lazima. Hatuwezi kukwepa gharama tukapata mambo mazuri. Hatuwezi kukwepa gharama ya kupigana vita tukawa huru dhidi ya nguvu za giza. Hatuwezi. Lazima tulipe gharama kama tunataka kuwa watu huru. Kama tunataka kuwa watu wenye nguvu, lazima tulipe nini? Gharama. Kama tunataka kuwa watu wenye sauti dhidi ya nguvu za giza, lazima tulipe gharama ya vita. Tuko pamoja? Vizuri sana. Kushindana na adui ni lazima. Tuseme wote maneno haya kwa nguvu. Tena. Ndio. Utakuwa unataka wewe kufanikiwa, wako wanaokuzuia usifanikiwe. Hapo kinatokea nini? Vita. Kutatokea nini? Mashindano. Utakuwa unataka wewe kuinuliwa na Mungu, wako wanaotaka wewe usiinuliwe. Nini kitatokea? Vita. Lazima tuwe tayari kwa mapambano kama tunataka kufanikiwa, kama tunataka tuwe watu huru, kama tunataka kuwa watu wenye sauti, tuwe tayari kupambana na nguvu za giza kwa aina yoyote katika maeneo yote kwa jina la Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Vizuri sana. Mungu tuliye naye anaitwa mtu wa vita. Mtu wa vita. Vita ni sehemu ya Ukristo. Kutoka sura ya 15 mstari wa 3 na Kutoka sura ya 14 mstari wa 14. Mungu utaona hapo anaitwa mtu wa vita, mpambanaji. Kama Mungu wetu ni mpambanaji, anapambana kuwadhibiti giza, sisi nasi lazima tupambane kuwadhibiti giza, kwa sababu giza wanaweza kudhibitiwa. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Wewe unayenichelewesha, sema wewe unayenichelewesha, wewe unayenizuia nisichanue leo kwa jina la Yesu. Haya, toka hapa, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye familia yangu, katika jina la Yesu. Sema wewe unayenishambulia huwezi kuniharibia katika jina la Yesu. Haya, toka hapa.
Bwana ni mtu wa vita. Kushindana tunaisoma katika Waefeso sura ya 6 sio sawa na mashindano ya michezo ya leo. Mashindano ya michezo ya leo yamejaa zawadi. Kumekuwa na zawadi mbalimbali katika mashindano ya leo. Ziko zawadi wanazozipata walioshinda na ziko zawadi wanazipata walioshindwa katika michezo ya leo. Ukishinda unapata zawadi, ukishindwa unapata zawadi. Mashindano yanatajwa katika Efeso 6 sio ya namna hiyo. Mnakumbuka juzi juzi Simba walikuwa wanacheza fainali katika Kombe la Mapinduzi na timu ya Mlandege. Kule kulikuwa kuna zawadi. Mshindi wa kwanza Mlandege alipata milioni 100. Simba ambaye alishindwa alipata milioni 70. Mashindano yanayotajwa katika Waefeso sio ya namna hiyo, kwamba ukishinda unapata zawadi na aliyeshindwa anapata zawadi. Sio ya namna hiyo kabisa. Jamani, haleluya. Hatushindani na watu kama sisi tulivyo. Hatushindani na watu kama sisi tulivyo, bali tunashindana na shetani na nguvu zake zote. Nitarudia sentensi hiyo. Hatushindani na watu kama sisi tulivyo, au tunaoshindana nao sio watu kama sisi tulivyo, bali tunashindana na shetani na nguvu zake zote. Ndizo tunazoshindana nazo. Kwa hiyo tuko kwenye mashindano, tunashindana na shetani na nguvu zake zote. Na tunashindana naye wapi? Kazini, kwenye biashara, nyumbani, kwenye masomo, tunashindana naye kote. Tuko pamoja ndugu zangu? Asante sana. Sentensi yangu inayofuata ni kwamba adui hawa hatuwaoni kwa macho ya nyama, na hivyo inatulazimu kukaa sawa sawa katika mashindano haya ili tusije tukafa au tukapigwa na kudhalilishwa na adui zetu kwa kiasi kikubwa na cha kushangaza. Tarudia, adui hawa tunaoshindana nao hatuwaoni kwa macho ya nyama, hivyo tukae sawasawa katika mashindano haya ili tusije tukafa, tukapigwa, tukadhalilishwa na hawa adui zetu kwa kiasi kikubwa na cha kushangaza. Niliwaambia na ninawaambia tena, tunapoamua kushindana na nguvu za giza, lazima tushindane nazo mpaka tushinde. Tuko pamoja kaka? Kwa sababu nguvu za giza zinaposhindana na wanadamu, zinapotumwa kufanya jambo kinyume na wanadamu, huwa hazijui kukata tamaa, huwa hazijui kuchoka. Zenyewe zitarudi tena na tena mpaka zifanikishe mpango wake. Na hata mkisoma katika kitabu kile cha Mathayo, wakati shetani anamwonyesha Yesu dunia yote, wanapokutana na Yesu katika Mathayo sura ya 4, wanapokutana na Yesu Kristo, ama Luka sura ya 4, vyovyote tunataka kusoma pale. Biblia inasema Yesu Kristo akamkemea, akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini ukisoma mistari Umenipata? Ukiwa Mkristo unasumbuliwa na nguvu za giza kwa maeneo fulani fulani, ukiamua kupambana nayo, marufuku kukata tamaa, marufuku kuchoka. Tuko pamoja? Pambana mpaka upate ushindi, kwa sababu ushindi umehakikishwa kwa Mkristo anayesimama sawasawa. Jamani, haleluya! Vizuri sana. Sasa mashindano haya tunayoshindana nao ni mashindano hatari, tena sio hatari kidogo, hatari sana kwa yule anayeshindwa, kwani lazima yule anayeshindwa katika mashindano haya lazima apate madhara. Sasa kwenye madhara yako madhara makubwa mtu anaweza kuyapata anayeshindwa kupambana vizuri na nguvu za giza, ambayo ni mateso na hatimaye kifo. Kuna mateso, kuna watu wanateseka kwa sababu wameshindwa kupambana vizuri na nguvu za giza kwenye mashindano haya ya kiroho. Sasa mtu anaweza akateswa, mtu anaweza akafa kiroho, mtu anaweza akafa kimwili, kwa sababu hii vita sio ya mchezo, ni vita ya hatari. Jamani, haleluya! Na mimi ningependa niwaambie, kushindana huku tunakokusoma katika Waefeso ni vita kamili, wala sio ya mchezo kama watu wengi wanavyofikiria. Vita kamili. Na ndio maana watu wanakufa, na ndio maana watu wanapata ulemavu, na ndio maana watu wanadhurika vibaya, kwa sababu ni vita kamili, tena ni vita mbaya, vita ya hatari. Na kwa msingi huo lazima tushindane vita hii tukitumia jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? Katika vita hii tunashindana tukitumia nini? Na tukitumia nini? Jina la Yesu Kristo ndilo ambalo tunalitumia katika kushindana. Kwa kutokujua watu wameshindwa na kuchoka wokovu kwa kisingizio kwamba Mungu ameshindwa kuwaponya, Mungu ameshindwa kuwaondolea shida zao. Watu wameshindwa na hatimaye wakaacha wokovu kwa kisingizio. Natumia neno zuri, kisingizio. Wanasingizia kwamba Mungu ameshindwa kuwatetea, Mungu ameshindwa kuwapigania. Jambo hilo si kweli. Mungu huwa hashindwi. Tuseme wote maneno haya tena tena vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kuamini hivyo kwamba eti Mungu ameshindwa ni kujifanya wewe kuwa mateka wa Ibilisi. Mungu hashindwi. Mungu hashindwi. Na sisi watu wa Mungu tunashindwa kujua siri ya ushindi dhidi ya nguvu za giza. Siri ya ushindi dhidi ya nguvu za giza ni kung'ang'ania kweli ya Mungu. Siri ya ushindi dhidi ya nguvu za giza ni kung'ang'ania kweli ya Mungu. Na tunapopigana na giza, hatupaswi kupigana nalo kwa mashaka wala.
Tunapoamua kupambana na nguvu za giza kwenye maisha ya watu, tunapambana nazo bila mashaka mashaka, kwa sababu tunaliamini neno la Mungu lisiloshindwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Nirudie, siri ya ushindi ni kung'ang'ania kweli ya Mungu. Siri ya ushindi dhidi ya nguvu za giza ni kung'ang'ania kweli ya neno la nani? Neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli kuliko kweli nyingine yoyote unaweza kuijua wewe. Siri ya ushindi dhidi ya nguvu za giza ni kung'ang'ania kweli ya neno la Mungu, na wala tusipigane kwa mashaka mashaka dhidi ya nguvu za giza. Tupaswe kupigana kwa mashaka mashaka, pigana kweli kweli, kwa sababu ushindi uko waziwazi kwa anayepigana akisimama sawasawa. Katika Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 21 na mstari wa 28 mpaka mstari wa 29. Mimi nataka nisome Wafilipi sura ya kwanza 21, alafu nitasoma 28 na 29. Biblia inasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tunapoamua kuishika kweli ya neno la Mungu, tuishike kweli ya Mungu kama ndiyo tunayoitegemea na hatuna msaada mwingine zaidi ya kweli ya neno la Mungu. Jana niliwaambia juzi, kweli ya Mungu inafanana na mtu anayetaka kubebwa na maji, alafu katika msafara wa kubebwa na maji anafika mahali anashikilia mti ili kuomba msaada. Anapoushikilia ule mti, anaushikilia kwa sababu ndio anaoutegemea mpaka watu waje wamuokoe. Ndivyo inapaswa kuishika kweli ya Mungu. Huna kitu kingine zaidi ya kweli ya neno la Mungu. Tuko pamoja na hiyo? Vizuri sana. Mstari wa 28 Wafilipi 1:28, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Mtu ambaye analishika neno la Mungu bila wasiwasi hawaogopi adui zake katika jambo lolote. Hawaogopi adui zake katika neno lolote. Huna cha kuogopa kwa sababu hawana cha kukufanya. Tuko pamoja ndugu zangu? Wala hamwaogopi adui zenu katika neno lolote. Kwa nini? Maandiko yanasema kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo kwenye mapambano haya hakuna sababu ya kukata tamaa pale tunapojikuta tumekosea, tunapokuwa katika uwanja wa mapambano. Unajua, tunapopambana na nguvu za giza, kuna wakati unaweza ukakosea. Huna sababu ya kukata nini? Tamaa. Kwa nini? Kwa sababu umekosea katika uwanja wa mapambano. Usikate tamaa. Tumesoma katika Mithali 24 mstari wa 16 na Mika sura ya 7 mstari wa 8. Mwenye haki huanguka mara saba akasimama tena. Usiogope kukosea kwenye mapambano. Amen. Vizuri sana. Sasa saa nyingine shetani anapenda kutumia hali mbaya tulizozipitia. Shetani anapenda sana kutumia historia ili kuwanyang'anya watu ujasiri wa furaha ya leo.
Historia mbaya, kwenye historia ya kuumiza, kwenye historia ya kusumbua, ndio anawakumbusha kule. Anasema, wewe unakumbuka hivi na hivi. Sasa wewe kama unakumbuka hivi na hivi, wewe unafikiri unaweza kufanya hivi na hivi. Anatumia historia kuwanyang'anya furaha ya leo na kuwanyang'anya ujasiri wa hatima yao. Wewe jambo hilo usikubali. Tuko pamoja? Usikubali. Sisi sote hapo kabla tulikuwa waovu, uongo kweli? Si Mungu akatuokoa, si Mungu akatusamehe, si ndio? Sasa tumesamehewa dhambi zetu zote. Shetani hawezi kunikumbusha mimi dhambi zangu za zamani ili kuninyang'anya ujasiri wa leo. Piga kelele, mimi nimeokolewa, mimi nimesamehewa, nimetubu dhambi zangu zote, kwa kumaanisha kuziacha. Yesu amenisamehe na mimi mwenyewe nimepokea msamaha. Shetani hawezi kutumia hizo ili kunibomoa. Piga kelele, habomolewi mtu hapa, hazuiliwi mtu hapa, hazuiliwi mtu hapa, ashambuliwi mtu hapa, katika jina la Yesu. Sema wewe pepo unayetumia historia leo, kwa jina la Yesu, haya toka kwenye maisha yangu, acha maisha yangu katika jina la Yesu. Ndiyo maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba akasimama tena. Tuko pamoja? Kwa hiyo usitoe nafasi ya historia yako na makosa yako ambayo tayari umeyajutia na kuyatubu mbele za Bwana, shetani ayatumie kukuletea mezani kama silaha yake ya kukuvunja moyo. Kataa. Nasema kataa. Sasa tusiang'ang'anie maovu yaliyopita ambayo Mungu amekwisha kutusamehe. Tuliyatenda kwa bahati mbaya, hayo tusiang'ang'anie. Na mimi nataka nikwambie, lazima tushindane na nguvu hizi za giza. Ziko kila mahali. Nguvu za giza ziko yaani kila mahali. Makazini, huko kwenye makazi, watu sijui wanaopanda vyeo, watu sijui ambao wanatakiwa kuapishwa. Nyinyi mnakumbuka ile story ya Mheshimiwa Magufuli alipomteua yule bwana ili awe kiongozi, alienda kuapa. Si ilikuwa wazi? Aliapa, aliweza. Na ni msomi mzuri, aliweza? Hakuweza. Na imeandikwa yani mimi fulani, mimi fulani, leo unasoma yani. Bwana yule hakuweza. Nyinyi mnafikiri ilikuwa nini? Mpaka kwenye viapo. Sasa kama wewe sio mtu wa vita kama yule bwana, wanakukamata. Wanakukamata kwenye point ambayo unakaribia kupata breakthrough. Unajua kuna watu huwa wanaharibikiwa, yaani anakaribia kupata jambo litokee, ndio hapo anapoharibikiwa. Kama yule bwana. Sasa ya kuwapa awe waziri ndio alipokwama. Giza linafanyaga hivyo wakati wote. Hebu sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, nguvu za giza hazitanizuia katika hatua za mwisho za mafanikio yangu. Leo nakataa, nakataa nguvu za giza kuchezea maisha yangu. Leo nakataa, nakataa nguvu za giza kuniharibia baraka zangu. Leo nawang'oa, nawang'oa kwa jina la Yesu. Sema wewe ng'oka, wewe ng'oka, wewe ng'oka, wewe ng'oka kwa jina la Yesu. Wewe mateso ng'oka, wewe huzuni ng'oka, wewe ng'oka. Unakaribia kufanya kitu, kinatokea kitu. Nguvu za giza zinawaumiza watu sana. Yaani wewe umevaa nguo ya suti ya kuapishiwa, yaani umepewa na kiapo, yaani unashindwa kutoa sauti, mwanaume mzima. Dunia nzima yaani wanakudhalilisha. Maana kamera zote ziko kwako, ndio moment yako, lakini shetani anaigeuza kukudisgrace, kukudhalilisha. Hatafanya hivyo kwako. Nasema hatafanya hivyo kwako. Tunapambana naye mpaka kieleweke. Nasema nguvu za Zimezoea kuwaharibia watu. Jamani, haleluya. Ndugu zangu, tuko tayari kwa mapambano? Nauliza, tuko tayari kwa mapambano? Nataka nikupe sentensi mbili muhimu uzisikilize. Kama unapambana ukishindwa leo ama ukishindwa sasa, usitegemee kupata mahali salama pa kutulia pasipo na vita. Nitarudia sentensi hii. Ukishindwa sasa, usitegemee kupata mahali salama pa kutulia pasipo na vita. Hakuna mahali pasipo na vita. Hakuna mahali. Ni sasa mtu anasema, unajua mimi siko, eti mimi sipo kwa Mungu, alafu anamwambia, lakini vile vile hata kwa shetani mimi sipo. Hakuna kitu kama hicho duniani. Yaani kama haupo kwa shetani, uko kwa nani? Kama haupo kwa Mungu, uko kwa nani? Yaani lazima uwe na upande. Na ukiwa upande wa shetani, sisi walokole tunakupiga fire. Umeelewa? Tunakufyatua. Umenipata sijui? Kama ukiwa upande wa Mungu, mapepo watashindana na wewe. Yaani hamna mahali pa kusema mimi sitaki kuwa upande wowote, niko katika neutral ground. Hakuna neutral ground. Yaani wewe kama uko kwa Yesu, uko kwa shetani. Na kote kote kumependeza tu. Tumeelewa? Kama tunasema kwa jina la Yesu, nguvu za giza zinazojikusanya kwa ajili ya familia yangu ama zilizojikusanya kwa ajili ya familia yangu zisambae. Umesikia maneno kama hayo? Wale walioko upande wa giza wanakaa salama, wanapatwa na kitu. Tuko pamoja? Hebu sema nguvu za giza zinazojikusanya kwa ajili ya familia yangu ama zilizojikusanya kwa ajili ya familia yangu ili kuniharibia, leo kwa jina la Yesu nasema zisambae. Piga kelele, sambaa, sambaa, sambaa kwa jina la Yesu. Wewe unafikiri hao wanaojikusanya wanakaa salama? Pata kitu cha ajabu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kama tunataka kupata uhuru, tusiwe wavivu, tusiwe wazembe. Ngoja niseme sentensi hii: uvivu na uzembe una gharama kubwa kuliko juhudi na bidii. Uvivu wa kupambana, uzembe wa kupambana una gharama kubwa kuliko juhudi za kupambana na bidii ya kupambana. Jamani, haleluya! Sentensi inakaa hivi: uvivu na uzembe una gharama kubwa kuliko juhudi na bidii. Ndugu zangu, hakuna kitu cha bure katika mambo ya kiroho. Hakuna kitu cha bure katika mambo ya kiroho. Vitu vyote vinagharimiwa. Ndio nasikia, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo ili uone kuna gharama ya kutafuta, ili upewe kuna gharama ya kuomba, ili ufunguliwe kuna gharama ya kubisha. Hakuna kitu cha bure katika mambo ya kiroho. Tuko pamoja ndugu zangu? Ndiyo, hakuna kitu cha bure katika mambo ya kiroho. Sasa ndugu zangu, kwenye mambo ya kiroho tunachofanya, tunashauriana na kusaidiana pia. Lakini nataka kusomea maandiko. Katika mambo ya kiroho tunafanyaje?
Tunashauriana na kufanya nini? Na kusaidiana. Mithali 20 mstari wa 18. Mithali 20:18. Mithali 20:18, Biblia inasema maneno haya: kila kusudi huthibitika kwa kushauriana. Umeona? Kila kusudi huthibitika kwa nini? Kwa kushauriana. Vizuri sana ehe. Ikawaje? Na kwa shauri la akili fanya nini? Nimekuja ni washauri hapa, ushauri wa akili. Fanya nini? Pambana. Ushauri wenye akili ni pambania mambo yako, pambania familia yako, pambania hatima yako, pambania masomo yako, pambania ndoa yako, fanya vita. Biblia inasema ushauri wenye akili, fanya nini? Vita. Nimekuja kukwambia usiogope hizo kelele kelele za mashetani, usiwaogope, pambana nao kwa jina la Yesu. Ukisoma 24 Mithali mstari wa 6 mbele kidogo, Mithali 24:6. Nimekuja ni mashauri leo, nimekuja ni mashauri leo. Hao wanaokuzuia zuia usiwe tajiri, hao wanaokuzuia zuia usiwe mtu ambaye umefanikiwa, leo dawa yao pambana nao. Hao wanaozuia biashara yako isipanue mipaka, isiongezeke, hao wanaozuia biashara yako isipate wateja, dawa yao nimekuja kukupa ushauri wa akili leo, pambana nao. Jamani, amina. Yesu, nani ananizuia? Nani ananiteleza? Nani ananipinga? Leo kwa jina la Yesu napambana naye. Sema wewe achia wewe. Wewe achia wewe. Wewe pisha wewe. Pisha kwa jina la Yesu. Sema wewe pisha wewe. Namna hiyo. Tapata wanajeshi hapa baadaye. Amen. Jana maaskari wanakusalimiana. Jambo afande kama ugomvi. Jambo. Kwa nini umezoea nini vita? Kuna vitu bila kupigana haviji. Kuna vitu bila kupigana hubadilishi. Kuna vitu bila kupigana hutoboi. Maana waliojipanga hawatanii. Wewe unatia uzembe na uvivu uvivu, utashangaa. Pambana nao. Mithali 24:6, Biblia inarudia maneno ya kutisha, inasema maana kwa mashauri ya akili utafanya nini? Nimekuja kukupa mashauri ya akili. Nataka ufanye nini? Ufanye vita maisha haya mpaka usimame. Na wakati wowote unapofanya vita dhidi ya giza, uwe unajua unafanya vita kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mwanandoa wako. Ukishindwa wewe, wameshindwa wote. Wakati wote unapofanya vita, uwe unajua hiyo vita ni kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako na mumeo au mkeo. Na ukijua namna hiyo, hautaogopa kufanya vita. Ni kwa ajili yako, kwa sababu huwezi kuwa mtu huru, huwezi kuwa mtu mwenye nguvu, huwezi kuwa mtu mwenye sauti kama haujapigana vita. Hata hii nchi yenu ilipata uhuru mwaka 61, lakini ugomvi wa kwanza wa mwaka 61 ilikuwa tuwe na sauti au tuwe huru? Tuwe huru. Kwa hiyo tulipokuwa huru ndipo tukapata sauti. Tunasema sisi wa Tanzania hatukubali 1 2 3 baada ya kuwa huru. Na uhuru unapatikana kwa kupigania.
Tuko pamoja? Kwa mashauri ya akili utafanya nini? Na kwa wingi wa mashauri huja nini? Wokovu. Tuko pamoja hadi hapo? Jamani, haleluya. Nataka niongee mambo machache. Nataka niongee mambo machache. Nataka niongee naye mambo machache. Ziko sababu ambazo zinafanya kwa nini watu hawaponywi na kufunguliwa shida zao. Ziko sababu, na mimi nataka niziorodheshe kwenye darasa letu hili. Ziko sababu kadhaa zinazowafanya watu kwa nini wanashindwa vita, zinawafanya watu kwa nini hawaponywi, zinawafanya watu kwa nini hawafunguliwi. Ziko sababu, ziko nyingi kabisa, na mimi nitazitaja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Nafikiri tutakwenda kukaa vizuri. Amen. Alafu tutaomba. Tuko pamoja ndugu zangu? Ndio. Vizuri sana. Sababu ya kwanza inayowafanya watu wasiponywe na kufunguliwa shida zao, ya kwanza inaitwa kutokujua adui yao ni nani hasa. Unakuwa hujui adui yako ni nani hasa. Hiyo ni sababu muhimu inafanya watu wanakwama kwenye maeneo niliyoyataja, kutokujua adui yao ni nani hasa. Sababu ya pili, kutokujua asili ya adui yao. Asili ya adui yao. Adui yako asili yake hasa ni ipi? Asili, kutokujua asili ya adui yako. Tuko pamoja? Sababu ya tatu, kutokuzijua haki. Kutokuzijua haki au sababu zinazofanya adui aendelee kuwaonea. Kutokuzijua haki ama sababu zinazofanya adui aendelee kuwaonea. Watu wanakuwa hawajui hivi ni kwa nini nguvu za giza zinaendelea kunionea, hivi ni kwa nini hali mbaya inaendelea kunionea. Kutokujua kwa nini. Yaani tunapata wapi haki pepo kunisukasuka kila kukicha? Haki hiyo pepo anaipata wapi? Kwa sababu lazima kuna haki mahali inawapa wenyewe ujasiri wa kuzongazonga. Hebu sema maombi haya kwa jina la Yesu. Mlango wowote uliofunguliwa unaompa shetani nafasi ya kunishambulia ama kunichezea, huo mlango leo kwa jina la Yesu, leo unafungwa. Sema mlango wowote uliowekwa wazi ambao shetani anautumia ili kunishambulia, ili kuniharibia, leo huo mlango kwa jina la Yesu leo unafungwa, leo unafungwa, leo unafungwa. Hebu sema jambo lolote ambalo shetani analitumia kuniunganisha mimi na yeye, hilo jambo leo linaharibiwa, hilo jambo leo linang'olewa kwa jina la Yesu. Kamba yoyote ambayo shetani anaitumia kuniunganisha mimi na yeye, hiyo kamba leo inakatwa, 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 inakatwa kwa jina la Yesu. Unaona, ungekuwa mpambanaji siku zote, Unafikiri amekuunga shetani na mambo yake? Ziko haki ama ziko sababu zinazozifanya nguvu za giza ziendelee kuwasumbua watu fulani fulani, na hao watu hawazijui. Lazima ujue ili uondoe hizo nini, hizo haki. Umeelewa? Leo tunaondoa hizo haki. Tuko pamoja? Haya, jambo la ngapi tunaenda? La nne. Sababu ya nne, uoga, hofu na mashaka. Uoga, hofu na mashaka. Uoga, hofu na mashaka ni sababu zinazowafanya zingine watu wasiponywe, wasifunguliwe, wasiwekwe huru, wasipate ushindi. Hofu, uoga na nini? Na mashaka. Hiyo ni sababu ya nne. Tayari. Sababu ya tano. Sababu ya tano, kutokuchukua hatua madhubuti za kupambana na adui. Kutokuchukua hatua madhubuti za kupambana na adui ama za kupambana na hiyo hali. Tuko pamoja? Mtu anaona vitu haviendi sawa, hachukui hatua. Mtu anaona mambo yanaharibika, hachukui hatua. Hata akichukua hatua, hachukui hatua zile madhubuti. Hivi kwa mfano pale nyumbani kwako una embe limeoza, wanakuja nzi pale. Unasema nzi wamezidi hapa kwa sababu kuna embe limefanya nini? Limeoza. Unasema ngoja nikanunue rungu. Unafikiri hiyo ni hatua madhubuti? Si utapuliza hadi rungu ishe. Nzi watakufa, watakuja wengine. Kwani kinachowaleta pale ni nini? Si embe bovu. Hatua madhubuti inakuja kufanya nini? Chukua embe bovu, peleka nje ya nyumba yako, chimba shimo, fukia embe bovu, huna haja ya kutumia rungu. Umeelewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna hali zako zinakusumbua kwa sababu wewe haujachukua hatua madhubuti ya kudili nazo. Kwamba hii hali nimeombewa, safari hii nitaifungia maombi. Nikimaliza kuifungia naitolea na sadaka mpaka ibadilike. Hizo ni hatua madhubuti. Umeipata? Vizuri sana. Hatua ya ngapi inaenda? Ya sita. Hatua ya sita, kutoliamini neno la Mungu. Kutoliamini neno la Mungu. Watu wengi wanaamini nguvu za giza zina nguvu kuliko Mungu na neno lake. Na kwa sababu watu wengi wametokana na mambo ya giza, wanajua mambo ya giza giza yana nguvu kuliko nani? Kuliko Mungu. Na wanashindwa kuliamini neno la nani? La Mungu. Mungu ni kitu kingine. Neno la Mungu ni kitu kingine. Na ndio maana neno hili limefanya vitu vyote vitokee hadi wewe. Alafu neno hili litakuwepo siku zote. Wewe utaondoka, neno litabaki. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litafanya nini? Kwa hiyo ni vizuri kuliamini neno la Mungu lisilobadilika. Nguvu za giza ndio nini? Mapepo. Nguvu za giza si pepo. Kwani waganga hawa wa kienyeji, watu wanaoamini wanatumia nini? Si mapepo ya utambuzi ambao wanalifyata mara moja linatoka linaondoka. Kwani hao mapepo ya utambuzi yanafanya kazi gani? Mapepo ya utambuzi kazi yanazofanya kabla wewe hujaenda yanajua. Kwa hiyo yanakuja kukuhoji usiku ukiwa umelala, alafu yanapeleka taarifa kwa mganga. Kesho atakuja hapa fulani, yuko hivi na hivi na hivi. Ndio ukifika kwa mganga, mganga anasema sina haja uniambie kitu chochote, wewe unaitwa Emmanuel Sanga, basi na wewe.
Si kama unanielewa? Wewe una watoto wangapi? Maelezo hayo yote umeyatoa usiku kabla hujaenda kwa mganga. Na wewe ukifika pale, yaani yule mganga. Hata kuna wachungaji wengine wanatumia mapepo ya utambuzi. Wapo. Au mitume. Anasema nataka nikwambie, hivyo ni mapepo ya utambuzi wala sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu hata namna wanavyoongea ni kama ramli chonganishi, wala sio uponyaji. Kwa nini unashangaa nini? Hujui? Na wauliza hamjui? Mnajua. Kwa kanuni ya kimungu, ukiongea kitu thibitisha, ukiongea tatizo tatua. Kwani wanatatua sasa? Anakuchaji. Napenda nikutie moyo, liwalo na liwe, usiache kuliamini neno la Mungu eti kwa sababu ya nguvu za giza. Hakuna kitu kama hicho. Hawawezi kushindana na neno la Mungu hata siku moja. Hiyo mizizi wanayochimba waganga wa kienyeji ili wakuague wewe, hiyo mizizi inatokana na neno la Mungu. Neno la Mungu lilisema iwepo miti, ikawepo miti. Wanakutisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, liamini neno la Mungu. Na uliamini kama ndilo unalolitegemea maisha yako yote. Ukiwa hauna mbadala. Kuna waganga wajinga wajinga. Tunaenda ngapi? 7. Sababu nyingine, kutokujithamini jinsi walivyoumbwa. Kutokujithamini jinsi walivyoumbwa. Watu wanaposhindwa kujithamini jinsi walivyoumbwa, wanaingia kwenye matatizo. Ndio wanaenda India kukata utumbo. Hamjaona? Ndio wanahangaika kuongeza hipsi. Wanaongeza hipsi, wanaongeza makalio. Hiyo ni kwa sababu watu kwa nini wanaingia kwenye matatizo? Ni kwa sababu ya kutokujithamini jinsi walivyofanya nini? Walivyoumbwa. Wanaanza kuhangaika. Kuta mtu yani ameumbwa mweusi, mzuri tu, basi anataka kuwa mtu mweupe. Ndio ananunua sasa jaribu na maji ya beti. Sasa anajikoboa. Sasa unajua kwenye mwili kuna vitengo vinaitwa vitengo vikorofi, huwezi kuvirekebisha. Sasa anajikoboa kama haya. Haya ni hiki ni kitengo kikorofi. Huu mkono linakuwa kama limeungua, halafu hapa nyeusi. Ukiangalia humu. Yaani uso milinda ya njano. Lakini ukiangalia masikio humu kwenye kona pesi. Hasa mtu tumbili kwa tumbili. Yuko tu hivi anapiga kope. Mkologo. Wanapata tu magonjwa ya ngozi yanaitwa kansa. Na baadaye hata ukipata ajali, ukijichubua ukipata ajali haushoneki. Kwa sababu ukishona hivi na hivi nyama zinatoka. Umeelewa sasa? Kwa nini usijikubali? Mnene ni mnene, mweusi ni mweusi. Nampenda mwandishi wa kitabu cha Maombolezo. Anasema usinione mimi mweusi mweusi mwenzangu. Anajivunia weusi wake. Napenda niwaambie ni vizuri mjikubali ulivyoumbwa na Mungu. Mungu hajakosea kitu. Alikusudia uwe ulivyo. Mungu hapendezwi na uniform. Mungu anapendezwa na tofauti. Na ndio maana ukiacha hali yako ukaanza kutafuta hali ya mtu mwingine, unaacha original yako, unaenda kuwa kopi ya mtu mwingine, na hawezi kufiki. Sasa mimi leo hapa nijifanye niwe mrefu kwa kazi gani? Mimi nimeridhika na ufupi wangu. Mtu mfupi, mnene, mweusi, yani ndio mimi. Piga Yesu makofi. Sina hapo cha kuongeza wala cha kupunguza, yaani huyo ndio mie. Jikubali. Kuna vita kubwa Ukiingia kwenye shida kwa sababu ya kujikubali, simple. Mungu hakosei, amekutengeneza hivyo, ana makusudi. Una kitu cha kufanya kwa ajili ya kupendezwa, una haja ya kuhangaika hangaika. Mnanielewa ndugu zangu? Ukaongeza maipsi. Sasa watu wanaongeza maipsi na makalio mpaka yanapasuka. Kwa nini hamjasikia? Nahangaika. Sasa kuna wale ambao hawaongezi ila wananunua yale manguo ambayo yanaongeza makalio. Sasa makalio yenyewe yale ya kuongeza magodoro, yaani wewe mwenyewe utasikitika, spika sio spika, maana ni makalio yananundu hata havieleweki. Kuto kujikubali. Kwani nyinyi hamuoni? Naongea uongo kweli? Wewe yaani kama huna makalio wewe una flat, ridhika na pasi yako, kula mapaa na pasi yako, unapendeza na pasi yako. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe na hivi vitu vinafanya watu wanashindwa kupata nini? Ushindi. Mnanipata ndugu zangu? Mungu atusaidie. Sababu nyingine, dhambi. Dhambi mbalimbali ambazo watu wanazifanya. Mungu anatujali, ndio maana ametukataza mambo ya dhambi. Sio kwa sababu anatuonea, kwa sababu Mungu anajua madhara ya dhambi. Alafu na watu wanapenda nini? Dhambi. Dhambi mbaya, dhambi inaua. Watu wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya nini? Dhambi. Sababu nyingine, watu wanaingia kwenye matatizo na kushindwa kufunguliwa na kuponywa kwa kukosa uvumilivu. Watu wanakosa uvumilivu, wanakosa subira, wanaingia kwenye matatizo. Labda mtu anataka kufanikiwa, labda mtu anataka kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri wa kwa usiku mmoja, hawezi. Mafanikio ni process, hatua baada ya hatua, tofali baada ya tofali. Watu wanataka tu kutoka maskini kesho tajiri. Hakuna kitu cha hivyo ndugu zangu. Hiyo nayo inafanya watu wanauza nafsi zao kwa shetani, inawafanya watu wanafanya matendo ya aibu. Subira itakuhifadhi. Tuko pamoja? Kama kitu hauna leo, wewe unajua Mungu anajua haukihitaji leo, kwa sababu siku ukikihitaji Mungu atakupa, kwa sababu umeishi muda wote bila hicho kitu. Maana yake kwa wakati huo haukihitaji, wakati ukifika unakihitaji, Mungu atakupa. Kwa shida gani? Kwa nini ukanyage vichwa vya watu, utoe watu sadaka, ulete matatizo mengi ili uwe na vitu? Itakusaidia nini vitu vya namna hiyo? Kwani kuna shida gani ukimsubiri Mungu? Jamani, haleluya. Subira, mshike mkono jirani yako, mwambie uwe na subira. Subira itakuokoa na matatizo. Ndio. Hata kama hauna nyumba, hata kama hauna simu, ukifika wakati wake Mungu atakupa hicho kitu kizuri tena kwa wakati huo bila shida. Jamani, haleluya. Jambo lingine, kushirikiana na watu waovu katika matendo na maovu na maneno. Zaburi 1 mstari wa 1 hadi wa 3. Kushirikiana na watu waovu katika matendo na maneno. Nashirikiana na watu waovu. Haya mambo yatawakwamisha watu. Kuna jambo lingine ambalo linawakwamisha watu, utoaji mbovu wa mafungu ya kumi. Utoaji mbovu wa mafungu ya kumi, hili ni jambo lingine linawakwamisha watu. Watu wanashindwa kupata ushindi, watu wanashindwa kufunguliwa, watu wanashindwa kubarikiwa kwa sababu Ya utoaji mbovu wa mafungu ya kumi. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yaani Zaburi 1:1 hadi 3. Sababu nyingine inawafanya watu wasifanikiwe na kufunguliwa hata kuponywa, kutokumpenda mkewe ama mumewe wa ndoa, ama kutokuijali familia. Watu wajue kama ile jambo ni tatizo. Umpendi mke wako wa ndoa ama umpendi mume wako wa ndoa ama uipendi familia yako. Wewe unapata pesa alafu wewe nyumbani unawaachia watu wa nyumbani maharage kila siku, alafu wewe ukirudi unarudi na kijiti, ushakula kuku wasiokuwa na baba, wanakuletea kwa maharage ambao wewe ndio uliyasababisha yawepo. Unasema mimi nimeshiba. Umeshiba, umekula, nimekula nilikotoka. Sisi hapo unakula tena mihogo miwili, wewe unapitia pale unakula supu ya mkia wa ng'ombe. Umenielewa? Kutokujali familia ni kitu hatari, kinaweza kukufanya wewe usipate ushindi, kwa sababu watoto wanapohuzunika, mke wako anapohuzunika, wanakuharibia.